Kwa hiyo meneja ana kazi kubwa mbili, anafanya yale majukumu yote ya head coach tuliyoyazungumza hapa, technical, tactical na kadhalika, lakini yeye ameongezewa lingine, unaweka pale alama ya kujumlisha plus, ameongezewa uwezo wa kufanya majukumu ya kiutawala kama vile
Ndio. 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 Ah, okay. Ndio.
mikataba ya wachezaji kuipitia, kukagua, kutoa maoni, kuona namna wanavyoweza waka extend ama waka terminate ama wanaweza wakasema huyu anaishia hapa, kuingia kwenye negotiations. Negotiations kwa maana ya makubaliano, whether kuna player anaingia au anatoka.
Makubaliano. Ndio. Ndio.
Ukishakuwa manager, wewe unaingia kwenye kikao cha kudiscuss, bwana sawa, tumemraise huyu mchezaji ila sio paundi milioni 50, huyu inabidi tuuze paundi milioni 100.
Ndio.
Hizo negotiation. Sawa, tunamhitaji huyu kiungo, lakini kwa gharama yake sisi hatuwezi kutoa paundi milioni 40.
Ndio.
Mimi kocha, lakini kwa sasa ni meneja na uwezo wa kuambia thamani yake sio hiyo. Thamani yake si hakuna, hatutoi hela zaidi ya paundi milioni 25. Huyo ni meneja.
Ndio.
Lakini anakwenda mbali pia kwenye issues za salary za wachezaji.